Ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe.
na kwa pendo lako imekupendeza kutupa siku nzuri ya Alhamisi ya leo, ili Mungu tukaweze kukutumikia. Kama si wewe Bwana uliyekuwa pamoja nasi, Baba, kanisa lako nalisema sasa.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na
Nakushukuru sana Mungu wangu ambaye umetujalia neema ya mapumziko mazuri. Tunalindwa kwa nguvu zako Mungu kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Na sisi tunalihimidi jina lako kwa namna ambavyo umeendelea kutufadhili, kwa namna ambavyo umeendelea kutulinda, kwa namna ambavyo umeendelea kututunza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wangu, pokea sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya mkono wako wenye nguvu ambao umekuwa ukitenda kazi Mungu juu yetu. Ninakushukuru sana Baba yangu. Ninaomba Roho Mtakatifu katufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, kwanza ninamshukuru Mungu wa mbinguni kwa wingi wa rehema na fadhili zake ambazo zimekuwa pamoja nasi usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Ninamtukuza Mungu kwa kweli kwa jinsi ambavyo ametufadhili, kwa jinsi ambavyo ametulinda, kwa jinsi ambavyo ametutakabari usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Tumeiona neema yake kwa namna ya kipekee ikitufadhili, tumeona mkono wake. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumtukuza huyu Mungu wa mbinguni ambaye ametujalia neema ya kuwa wazima siku ya leo. Na mimi ninao ujumbe mfupi wa kinabii wa kwenda kusema nawe mpendwa mwana wa Mungu katika kile kitabu cha Luka sura 23 mstari wa 36 mpaka ule wa 43. Luka sura ya 23 mstari wa 33 mpaka ule wa 43. Biblia inasema, na walipofika panapo fuvu la kichwa, ndipo walipomsulubisha Yesu na wale wahalifu wawili, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Wakagawa mavazi yake wakipiga kura. Watu wakasimama wakitazama. Wale wakuu nao walikuwa wakimfanyia mzaha wakisema, aliokoa wengine na aliokoa ajiokoe mwenyewe, kama ndiye Kristo wa Mungu mteule wake. Wala askari wakamfanyia dhihaka, wakimwendea na kumletea siki, huku wakisema, kama wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi, ujiokoe mwenyewe. Na juu yake palikuwa na anwani, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe huogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amini nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Mpendwa mwana Mungu, nimetaka nizungumze kwa habari ya karama ya Mungu ya wokovu, jinsi ambavyo ni muhimu sana ikakubalika. Ni lazima karama ya Mungu ya wokovu ikubalike na wanadamu, lazima ikubalike.
Moja ya siri kuu ya ukombozi ni kwamba wakati watu wengi wabaya watakwenda mbinguni, usishangae watu wengi wazuri watakwenda jehanamu. Kwa nini watu wabaya waende mbinguni? Kwa sababu kama huyu mwivi ambaye tumemsoma akiwa mwenye hatia aliyekufa na akiwa anapaswa kuhukumiwa juu ya msalaba na Yesu, unaona huyu mwivi mmoja aliikubali karama ya Mungu ya uzima wa milele. Mwingine aliikataa karama ya Mungu ya uzima wa milele, aliikataa karama ya wokovu. Yule mwivi pale msalabani, unaona maneno yake, anamwambia Yesu, unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Haya ni maombi marahisi, ni maombi mafupi yaliyojaa imani iliyo hai. Ilikuwa na mambo yote ya kiimani yanayotoka katika imani. Utaona mambo matatu yanaonekana juu ya huyu mwivi katika sala yake hii na katika kuamini kwake. Moja, aliamini kwamba Bwana Yesu ni mfalme. Aliamini kwamba Bwana Yesu ni Bwana. Lakini pili, aliamini kwamba mfalme angekuwa na ufalme. Ndio maana unamwona anaomba, anasema unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Kwa hiyo anaamini mfalme ana ufalme. Tatu, aliomba ajumuishwe katika huo ufalme. Pendwa mwana wa Mungu, majibu ya Yesu katika maombi ya huyu mwivi yalikuwa simple and clear. Anamwambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Kwa maneno mengine anamwambia leo hii utakuwa pamoja nami katika ufalme wangu. Mpendwa mwana wa Mungu, Yesu alimkubali yule mwivi kwa sababu yule mwivi alimkubali Yesu kuwa Bwana na mfalme. Kwa nini watu wengi wema waende jehanamu? Kwa sababu wamekataa karama ya Mungu na kuziamini kazi zao njema. Wameona kazi zao njema ndizo zitakazowapeleka mbinguni. Yesu aliweka kweli hii kwa njia hii kwa Mafarisayo ambao walikuwa watu wa dini sana, lakini aliwaambia kwamba wamepotea mno. Kwenye Mathayo 21:31 Yesu akawaambia, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba watawatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa nini hawa makahaba na watoza ushuru wenye dhambi watutangulie kuingia kwenye ufalme wa Mungu? Kwa nini wenye dhambi kama hawa waingie katika ufalme na Mafarisayo washika dini waweze kuacha? Mafarisayo walikuwa watu wa dini sana, waliokwenda kwenye mahekalu, waliomba, walitoa zaka, walikuwa na siku maalum za kufunga, walikuwa na siku maalum za sikukuu, waliishika Sabato, walifanya kila lililo jema kwa ajili ya dini, walifanya kila lililo jema kwa ajili ya kazi zao njema za maisha yao ya kujionyesha kwamba wao ni wenye haki mbele za Mungu. Mpendwa mwana wa Mungu, kwa nini Mafarisayo sasa waende jehanamu na makahaba waende mbinguni? Kwa sababu makahaba waliipokea karama ya Mungu na Mafarisayo hawakufanya hivyo. Katika mazingira yetu ya makanisa yetu leo, yamkini kabisa tukawa na Mafarisayo wa namna hii, lakini tukawa pia kwenye jamii tuna makahaba ambao wako tayari kuipokea karama ya Mungu na hivyo watajikuta katika ule uzima wa milele. Unaona jinsi ambavyo Mafarisayo hawakuwa tayari kuipokea karama ya Mungu ya wokovu. Hawakuwa tayari. Baada yake walitafuta kuupata wokovu wao kwa matendo yao ya haki. Njia takatifu ya uzima wa milele, mpendwa mwana wa Mungu, ilisimama pale mbele yao, lakini hawakuwa tayari kuipokea, hawakuwa tayari kuikubali, hawakuwa tayari ndugu. Walichagua kuchagua njia yao wenyewe, waliamua kuenenda kwenye njia zao wenyewe, lakini Mungu Alikuwa amewekea njia ya wokovu mbele yao kupitia mwana-kondoo Yesu Kristo. Aliweka njia ya wokovu mbele yao waweze kuchagua. Biblia inasema njia ile ni nyembamba iendayo uzimani, lakini njia ile ni pana iendayo upotevuni. Kwa hiyo tuna haki ya kuchagua, mpendwa mwana wa Mungu, tunayo haki ya kuchagua. Mbele yetu Mungu ameweka uzima na ameweka na mauti. Tunayo haki ya kuchagua. Tunayo nafasi ya kuchagua, mpendwa mwana wa Mungu. Mtume Paulo alisema kwa wale Wayahudi wenye kujihesabia haki kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 3, anasema hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kujitia chini ya haki ya Mungu kunahusu kukubali karama ya Mungu ya wokovu katika Kristo Yesu. Kwa wengi wetu ni vigumu kujitia katika haki ya Mungu. Ni vigumu kujitia kwa kitu chochote. Kitu fulani ndani kunaasi, unaona kinaakisi kinyume na kila aina yoyote ile ya mamlaka, hata ile ya Mungu mwenyewe, Mungu mwenye hekima, Mungu mwenye upendo. Unaona jinsi ambavyo wanadamu, unaona siku zote tunakaa kinyume kabisa na kusudi la Mungu. Unaweza ukashangazwa namna ambavyo maisha yetu yamekuwa. Unaweza ukashangaza namna ambavyo hata maisha yetu yamejawa na majivuno ya haki yetu wenyewe. Kitu kigumu sana kwenye maisha yetu kufanya na namna ambavyo hatuwezi kuwa tayari ni kujitia katika karama ya haki ya Mungu. Nadhani tunahitaji Mungu atusaidie katika hili. Tunahitaji msaada wa Mungu wa kutusaidia, mpendwa wa mwana wa Mungu. Lakini unaweza ukauona moyo wa ubaba ndani ya Mungu wetu tunayemwabudu. Unaweza ukauona. Unaweza ukauona. Kuna kisa kimoja kwenye kitabu cha Agano la Kale ambacho kinaonyesha wazi jinsi ambavyo moyo wa ubaba wa Mungu wa upendo jinsi ulivyo. Katika kisa hiki Mungu alijifunua mwenyewe si tu kama baba muumbaji, lakini kama baba mkombozi. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa kwanza, Isaya yule nabii aliuona ufunuo huu wa mara mbili juu ya tabia ya Mungu. Anasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuruku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Pendwa mwana wa Mungu, Mungu anayeumba pia anaweza kukomboa. Mungu aliyetuumba anaweza kutukomboa. Kumnunua na kumrudisha mtu katika kusudi la Mungu kuna mgharimu Baba uhai wa mwanawe Yesu Kristo. Uhai wa mwanawe ulitolewa kama kondoo wa dhabihu, ulitolewa kama kondoo wa sadaka, kutununua mimi na wewe, kutukomboa. Biblia inaonyesha mfano wa kinabii juu ya tukio la Ibrahimu na Isaka, picha ya kinabii na ya upendo ya ukombozi. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 22 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7, neno la Mungu linasema, ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, E Ibrahimu. Naye Ibrahimu akasema, mimi hapa Bwana. Akasema, Mungu akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako katika nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kurudi na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu babaye akinena, baba yangu, naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana-kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Pendo mwana wa Mungu, unaona katika kisa chetu hiki, hapo hapo tunaweza kustajabu kwa nini Mungu angemuuliza mtu amtoe mwanawe pekee kama dhabihu, Isaka? Isaka maana ya jina lake ni kicheko. Hebu Mungu akakufanyia kicheko Alhamisi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Isaka alikuwa mtoto mchanga wa muujiza wakati alipozaliwa. Ibrahimu na Sara wote walipokuwa wameenda umri sana, wakawa wameingia katika umri mkubwa sana, hawakuweza kupata watoto. Lakini wakati Mungu alipowapa majira yao alipofika, Mungu aliwapa watoto. Hata hivyo, Mungu alimwahidi Ibrahimu mtoto na alitimiza ahadi yake. Ibrahimu alimngoja Bwana kwa muda mrefu sana, miaka 25 kwa ajili ya ahadi hiyo, na alifurahi kupita kiasi wakati Isaka alipozaliwa. Mpendwa mwana wa Mungu, sijajua wewe umemsubiri Mungu kwa kiwango cha miaka mingapi. Kwa nini unakata tamaa? Umemsubiri Mungu kwa miaka 2 tu, umemsubiri Mungu kwa miaka 3 tu, umemsubiri Mungu kwa miaka 5 tu, unakata tamaa. Ibrahimu alimsubiri Isaka baada ya kuwa ameahidiwa. Alisubiri miaka 25. Alisubiri miaka karibu 25. Anamsubiri Ibrahimu kwamba anamsubiri Isaka kwamba atazaliwa. Mpendwa mwana wa Mungu, je, Mungu kweli angefanya kitu kama hiki? Na kama hivyo, kwa nini? Mpendwa mwana wa Mungu, kuna kusudi takatifu kwa kisa hiki kwamba Mungu anapoahidi jambo, yeye huwa anatimiza. Kusudi hilo ni kufunua ukweli muhimu. Kisa hicho ni picha ya kinabii ya mpango wa Mungu wa ukombozi. Anatutaka tujue kwa uwazi madaraka ambayo Baba na Mwana lazima wabebe katika kutupatia wokovu wetu. Yesu Kristo na Mungu Baba walibeba jukumu la ubaba na mwana kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu, kama Ibrahimu na Isaka walivyobeba huduma hii ya dhabihu walioenda kuitoa katika mlima Moria. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, unamwona Isaka anasimama kama mwana mtiifu, kama ilivyokuwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo alivyosimama kama mwana mtiifu, akakubali hata akatii mpaka mauti. Isaka vivyo hivyo anakuwa ni mwana mtiifu. Tunajua kwamba Isaka alikuwa mwana mtiifu. Kwa nini? Kwa namna ambavyo alikuwa mtii, kama namna ambavyo Bwana Yesu alivyokuwa mtii. Kuni kwa ajili ya dhabihu ya kuteketezwa zilibebeshwa mgongoni mwa Isaka wakati akipanda mlima ule Moria. Miaka 2000 baadaye tunamwona mwana pekee wa Mungu anabeba msalaba ambao ulikuwa mgongoni mwake, wakati mlima mwingine unapandwa, mlima wa Kalvari. Tunamwona mwana mtiifu Yesu Kristo anaubeba ule msalaba, anaubeba mabegani mwake, anaubeba mgongoni mwake, kama Isaka alivyobeba zile kuni katika kichwa chake, katika mgongo wake na kupanda nazo katika mlima Moria. Ndivyo ambavyo Kristo pia anaubeba ule msalaba kwa ajili ya ukombozi wetu. Pendwa mwana wa Mungu, mara kwa mara hatuangalii ukweli huu kwamba Ibrahimu ni namna ya Mungu Baba na Isaka ni namna ya Mungu Mwana. Mtu angeweza kustajabu kwa uchungu ambao lazima ulikuwa moyoni mwake, akichukua kisu mkononi mwake na kupekecha moto kwa ajili ya dhabihu. Mungu alimwahidi Ibrahimu kwamba kupitia kwa Isaka kutatokea uzao mkubwa kama nyota za angani. Ahadi hii itatimizwaje kwa Isaka ambaye angekufa, isipokuwa kama kulikuwa na tumaini la ufufuo? Lakini Ibrahimu kwa hakika alikuwa tayari kumtoa Isaka kama dhabihu kwa sababu alimwamini Mungu. Alimwamini Mungu. Mwandishi wa kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 11, kisoma ule mstari wa 17 mpaka ule wa 19, mwandishi wa kitabu cha Waebrania anamzungumzia Isaka na Ibrahimu kwa namna ya kipekee sana. Sikiliza maneno haya, mstari wa 17 mpaka ule wa 19, anasema kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa sadaka, akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu.
Naam, yeye aliyeambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena toka huko kwa mfano.
Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu.
Hicho ndicho ambacho Ibrahimu alimwamini Mungu. Alimwamini Mungu kwamba anaweza akamletea uzao hata kama Isaka atakufa, lakini yeye alimwamini Mungu.
Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu.
Alikaza macho yake kumwamini Mungu. Alikaza macho yake kumwamini Mungu.
Mpendwa mwana wa Mungu, tunaona wote wawili hawa kwa pamoja, kuna mguso wa huruma katika kisa hiki tunaposoma, maana Biblia inasema wakaenda wote wawili pamoja, walitembea pamoja katika ukimya, baba apendwaye na mwanawe na mwana apendwaye na babaye. Baba Ibrahimu anatembea kwa hatua madhubuti za imani na utii, bali kuna maumivu makubwa moyoni mwake yanapoozwa tu na lile tumaini alilokuwa nalo katika ahadi ya Mungu. Mwishoni kimya kile kinakatizwa na swali kutoka kwenye kinywa cha mwana wa pekee Isaka. Mpendwa mwana wa Mungu, ninajua kuna majira tunapita kwenye maumivu makubwa ya kiimani, tunapita kwenye maumivu makubwa mioyoni mwetu, lakini ninakuombea katika jina la Yesu, maumivu hayo yaweze kupozwa na tumaini lililoko katika ahadi ya Mungu ambayo anakuahidi kupitia neno lake. Sijui sana unapita kwenye mazingira gani, lakini ninakuombea mpendwa mwana wa Mungu, tumaini la Mungu likumulikie katika moyo wako, uione nuru ya wokovu, uione neema ya wokovu, uione neema ya wokovu katika jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kuona neema ya wokovu mbele yako. Ibrahimu katika Mwanzo 22:8, Ibrahimu akasema Mungu atajitwalia mwana kondoo kwa ajili ya sadaka hiyo. Mwanawe Isaka alipomuuliza swali gumu, unaona Ibrahimu anajibu kwa namna ya kinabii. Mpendwa mwana wa Mungu, Ibrahimu na Isaka wamebeba unabii usiokuwa wa kawaida. Zaidi ya miaka 1000 baadaye tunamwona mwana kondoo wa Mungu Yesu Kristo anazaliwa na kuchukua jukumu la ukombozi. Anachukua jukumu la ukombozi. Mpendwa mwana wa Mungu, unaona namna ambavyo Mungu anatamani kutembea pamoja nasi kama alivyotembea na Ibrahimu pamoja na mwanawe Isaka. Tunaiona neema ya Mungu, na mimi ninakuombea Alhamisi ya leo ukaione neema ya Mungu katika jina la Yesu ikitembea katikati yako na Mungu akikufanikisha kwa namna ya kipekee. Baba yangu na Mungu wangu, uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba utukufu, ninakutukuza kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Uhimidiwe Mungu wa tumaini, uhimidiwe Bwana wa majeshi, uhimidiwe Mungu wa miungu, uhimidiwe Bwana wa mabwana. Sante kwa ajili ya neema yako. Wewe ni Mungu uliyebeba kusudi, wewe ni Mungu uliyebeba neema, wewe ni Mungu unayetupenda Bwana, na ndio maana unatuwazia mawazo yaliyo mema. Sante kwa ajili ya siku nzuri ya leo, ninaidhabihu mikononi mwako Mfalme, kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Rehema zako Mungu ziwe pamoja nasi, fadhili zako Baba ziwe pamoja nasi. Ninaomba kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye anatamani kutengeneza mahusiano yake pamoja nawe. Ninamdhabihu mikononi mwako, ninamwombea neema ya Bwana, ninamwombea neema ya Kristo. Mpendwa mwana wa Mungu, wewe ambao unatamani kutengeneza mahusiano yako na Bwana Yesu, niko tayari kukusaidia siku nzuri ya Alhamisi ya leo. Niko tayari kukusaidia mpendwa mwana wa Mungu. Hebu sema sala hii pamoja nami. Sema: E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana iwe pamoja nami, unisaidie Mungu kutembea katika kusudi lako, katika jina la Yesu. Sante Roho Mtakatifu kwa wema wako na uaminifu wako, katika jina la Yesu. Amen. Hebu acha nimshukuru Mungu. Baba, ninakushukuru. Mbinguni kuna furaha kubwa sana mwenye dhambi mmoja anapokuwa ameokoka. Asante kwa ajili ya Alhamisi ya leo, kwa sababu wako watoto wako wengi ambao wamekupokea tena Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na wainue mikononi mwako, wasaidie Mungu wangu, wasaidie Baba wa rehema kutembea katika kusudi lako, kutembea katika neema yako, katika jina la Yesu Kristo. Rehema zako Mungu ziambatane pamoja na watoto wako hawa, wasaidie kukua kiimani, wasaidie kusonga mbele Bwana, wakikutumikia wewe Mungu wa neema, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo. Wema na fadhili zako Baba viwe pamoja nasi, ukatufadhili katika neema yako na kutusaidia kutumikia wewe. Asante kwa ajili ya Alhamisi ya leo, ninaibariki kwa damu ya mwanakondoo. Watoto wako wanapoenda kuingia na kutoka, ninatamka baraka juu yao. Wewe ukawafadhili na kuwatunza kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa wangu.